Karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambapo unapata habari za kiburudani na stori zote zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Karibu sana. Bwana, moja kati ya story ambayo kwa siku ya leo ina trendi ni kuhusiana na nguli huyu wa Bongo Flava Mr Naseeb na kitu ambacho amekifanya akiwa yuko huko Afrika ya Kusini. Tunafahamu kwamba Diamond hayuko Tanzania na leo aliweza kuposti akiwa yuko huko Afrika Kusini na alionyesha mjengo wake mpya ambao ameununua. Hii ni mpya kabisa ambayo mwaka huu ameweza kuiongeza akiwa yuko huko Afrika ya Kusini. Diamond ni mmoja kati ya wasanii ambao mara nyingi sana wamekuwa wakifanya vitu kwa ajili ya maisha ya baadaye, lakini pia mara nyingi anasema kwamba anafanya hivi kwa ajili ya watoto wake, mwisho wa siku waje wakute tayari baba yao alishawatengenezea mazingira mazuri na wasipate tabu hata kidogo. Kwa hivyo siku ya leo aliweza kushare na mashabiki zake kwa kuweza kuposti klipu za video kadhaa zikimuonyesha akiwa kwenye mjengo huo, akionyesha mazingira ya ndani jinsi yalivyo. Ni mjengo ambao ni mzuri sana, yani ni nyumba kali. Kwa hivyo ameweza kuonyesha mazingira mazuri ya nyumba hiyo na kusema kwamba hii ni nyumba yake mpya ambayo amenunua akiwa huko Afrika ya Kusini. Ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kufurahia sana, kuona kwamba Diamond amekuwa ni moja kati ya wasanii ambao mara nyingi sana wamekuwa wakionyesha maendeleo yao ambayo wanakuwa nayo. Hiyo ni kutokana na mziki. Kwa hivyo mara nyingi sana anaonyesha kile ambacho amekipata, kwa maana kwamba mashabiki jinsi ambavyo wanamsapoti kwa kusikiliza, kudownload na kuangalia nyimbo zake, basi anaonyesha kile ambacho amekipata kutokana na kazi ambayo mashabiki zake wamekuwa wakimsapoti kila itwapo leo. Kwa hivyo siku ya leo Diamond ameongeza tena mjengo mwingine ambao ameununua huko Afrika Kusini, na hii sio nyumba ya kwanza, ni nyumba nyingi sana ambazo Diamond amenunua mahali tofauti tofauti, na kule Afrika Kusini tunafahamu kwamba hii ni nyumba ya pili. Kuna ile nyumba ambayo ya kwanza alikuwa anaishi yeye na Zari, na alikuwa akienda anafikia kule kwenye ile nyumba, lakini mwisho wa siku tunafahamu kwamba Zari aliweza kuhama kwenye ile nyumba. Kwa hivyo nyumba ilibakia tu hapo, kwamba Diamond akienda huwa anaenda kuitembelea na vitu kama hizo. Kwa hivyo anasema kwamba hii ni mpya kabisa ambayo ameweza kuinunua na ni kwa sababu ameipenda sana. Ni nyumba nzuri ambayo pia ina mazingira mazuri sana tena sana. Kwa hivyo hii ni mpya kabisa kutoka kwa nguli wa Bongo Flava Mr Naseeb. Sasa baada ya Diamond kuweza kuposti hiyo, tulishuhudia kwamba Zuchu aliweza kumpongeza kwa uzuri kabisa kwa kuweza kuposti kwenye Insta story yake. Wakati Diamond anaionyesha hiyo nyumba, alikuwa anasikiliza nyimbo ya Zuchu mpya ambayo inaitwa Quick. Kwa hivyo aliweza kuposti pia katika page yake ya Instagram Zuchu na kuweza kuzungumza kwamba anampongeza sana Diamond kwa hiki kikubwa ambacho pia ameweza kukifanya, kununua mjengo mpya. Kwa hivyo baada tu ya Zuchu kuweza kuzungumza kitu kama hicho, nilishuhudia baadhi ya komenti nyingi wakisema kwamba kama utaolewa na mzee mzima Diamond, basi hii itakuwa ni nyumba yenu we na yeye, kama ukibahatika kuolewa na mzee mzima Diamond. Na Zuchu akasema kwamba ni maombi yake kwamba mwisho wa siku litimie lile ambalo amelipanga, kwa maana kwamba yeye ana mipango mizuri kabisa na Diamond ya kuweza kuoana, wala sio kuweza kuchezeana kama jinsi ambavyo watu wengi wamekuwa wakifanya, au kama jinsi ambavyo Diamond alivyofanya katika mahusiano mengine ambayo aliweza kupita. Huenda hakupata mtu sahihi, lakini kwa Zuchu huenda amepata mtu sahihi. Kwa hivyo Zuchu amempongeza sana Diamond kwa hatua kubwa sana ambayo amefikia ya kuweza kununua mjengo mpya nje ya nchi, kwa sababu kununua mjengo nje ya nchi sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana. Kwa hivyo ni pongezi kubwa.